Wali wanje.
Abantu bose wa Chavakali, hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi ni watu ya Kenya Kwanza. Harambee! Mumefurahi kuona Musalia Mudavadi, mumefurahi kuona Moses Wetangula. Mimi yangu yatakuwa machache sana. Mimi nataka niwaombe kwamba sisi watu wa Chavakali tuungane na Wakenya wengine tutengeneze serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti ya Vihiga. Watu wa Chavakali tumekubali. Serikali ya kitaifa itaongozwa na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Nataka kuona mikono ya yule itapigia Mheshimiwa William Ruto kura. Nataka pia kuona ile support ya ndugu yetu Agoi ili awe gavana wa Vihiga. Naona watu wakibeba mkono, kuna wengine kidogo wanabakisha, na hao ndio wamefanya sisi tukuja hapa tuwaambie kwamba ule mtu anafikiria mwenye yuko huko anaitwa Tinga, yeye discrimination yake iko juu sana. Vile Mheshimiwa Weta amezungumza juu ya 260 billion, sisi ndio tumepigia Mheshimiwa Tinga kura mwaka nenda mwaka rudi. Hiyo 260 billion huko Chavakali mumeiona kweli? Ameenda kule Siaya, yeye anadiscriminate hata kwa Wajaluo wake. Ameenda huko Siaya, tuko na candidates wengi wangekuwa senators, lakini amechukua certificate ya ule atakuwa senator wa Siaya, amepatia ndugu yake ule anaitwa Oburu Odinga. Ikiwa unaweza kudiscriminate kwa Wajaluo, wewe Mluya atakufanya namna gani? Ameenda kule Kisumu, kuna wamama wengi huko Kisumu, na amechukua certificate amenyima wamama wengine, amepatia dada yake anaitwa Ruth Odinga ili awe women rep wa Kisumu. Jamani, mtu wa aina hiyo unaweza kumfuata kweli? Na unajua sisi Waluya tunapenda kupingana sana. Wachame shiriki langu mba maingane, na hiyo maingane haiwezi kutusaidia kwenda mahali penye tunataka tuende. Nataka niwaambie licha ya yale Mheshimiwa Wetangula amesema juu ya sisi kutukanwa na kutukana Mheshimiwa Musalia Mudavadi kwamba anabweka bweka. Huyu Raila Odinga siku nyingine alisema sisi Waluya tuko kama kuku, ati tunatupiwa mahindi namna hiyo tunatukuja kama kuku. Alisema ama hakusema? Jana amesema ati sisi tunazaana, ati sisi tunazaana kama nzige. Mlisikia ama hamkusikia? Jameni, nzige inazaana kwa kitanda kweli? Sisi Waluya ni sisi kama yeye, na hakuna tofauti yetu sisi Waluya, tofauti iliyoko kati yetu na Raila Odinga. Na sione kwamba ile kura sisi tunampatia kwa sababu sisi ni nzige. Waluya sio nzige, na sisi mwaka huu tutamuonyesha sisi sio nzige, kwa sababu tutapigia kura mtu ule atatusaidia kwa maisha yetu kuanzia mwezi wa 8 going forward. Ama namna gani? Watu wa Chavakali tuko pamoja. Watu wa Chavakali khulialala. Nikatakaryo Raila unoshia kofula. Yakofula namba shia kofula. Yakofula namba shia kofula. Sisi wote tutafika miaka yake, lakini yeye amefika mbele yetu. Sina mimi hiyo. Si lazima tukubali yeye akushazeeka. Ukienda nyumbani uliza mzee wa miaka 80 ndio ujue kwamba Raila amezeeka kiwango gani. Mimi nataka niseme machache kwa sababu tuko wengi, lakini mimi nataka nitoka hapa na habari kamili ya kupeleka kule Mumias na kupeleka Kakamega kwamba sisi watu ya Chavakali tuko pamoja na Wakenya wengine kutengeneza serikali ya 2022 mwezi wa 8. Nataka kuona kwa mikono wale watatengeneza serikali ikiwa wataungana na Wakenya wengine. Harambee! Harambee! Mwisho kabisa, sisi Waluya wengine tulikuwa tunasema huyu hawa wa Maragoli wakishikana na Wabukusu, Sisi tutaongea kwa sauti moja hapa. Mheshimiwa Musalia Mudavadi ni kiongozi wa hapa Maragoli, ama namna gani? Huyu Mheshimiwa Moses Weta ni kiongozi wa huko Bukusu, ama namna gani? Kwa hivyo sasa statement has been written. Sisi watu ya Western tutapiga kura kwa kikapu kimoja, na hiyo kikapu kitakuwa cha Mheshimiwa William Samoei Ruto. Asante sana na Mungu awabariki sana.
Haya. Sasa nataka tuje kwa Mheshimiwa Agoi.